Katika kuijengea uwezo jamii inayozunguka mgodi wa Bulyanhulu, kampuni ya uchimbaji wa madini ya Barrick imeanza na inaendelea kuendesha mafunzo ya Biashara Yangu Biashara Yako kila wiki yenye lengo la kuibua fursa na kuwawezesha wafanyabiashara wadogo wadogo kujitambua. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu meneja wa mahusiano ya jamii wa mgodi wa Barrick Bulyanhulu, Zoena Semkondo, amesema lengo la mafunzo ama semina hizo ni kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara hao ili waweze kurasimisha biashara zao na kufanya kazi na mgodi huo.
Kikao hiki lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo wafanyabiashara wadogo ili waweze kurasimisha biashara zao na kuweza kufanya kazi na mgodi. Na kwenye hilo tumepata manufaa makubwa. Makundi madogo au vikundi vidogo vidogo ambavyo viko kwenye jamii takriban 12 vimeweza kurasimisha kazi zake na kuweza kufanya kazi na Barrick. Na bado tunaendelea kujengea uwezo makundi haya. Na kwenye kikao hicho tunahakikisha kwamba mahitaji maalum yanayohitajika ili kumjengea mtu uwezo sawasawa yanapatikana. Na tunashirikiana na wadau kutoka na halmashauri, lakini pia kutoka mashirika ambao wana uwezo wa kujenga uwezo katika kuboresha biashara.
Naye afisa maendeleo wa halmashauri ya wilaya ya Msalala Judika Joel Sumari amesema Biashara Yangu Biashara Yako imewainua wafanyabiashara wadogo, kwani wengi wao sasa wanafanya biashara na mgodi.
Darasa hili ni darasa ambalo linawajumuisha wajasiriamali kutoka sehemu mbalimbali za halmashauri ya Msalala, hususan kwenye kata yetu ya Bulyanhulu, kata ya Bugarama na vijiji vinavyozunguka maeneo hayo. Lengo la mafunzo haya ya wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara ni kuwajengea uwezo ili waweze kuyafikia masoko mbalimbali ambayo yako ndani ya maeneo yao, yako nje ya maeneo yao na hata ikiwezekana nje ya nchi. Tumekuwa tukifanya hili darasa kwa kipindi kirefu sasa hivi na tumekuwa tukikutana hapa kila siku ya Jumamosi, na wanaofika hapa ni wafanyabiashara na wajasiriamali ambao hawapungui 80 kwa kila session ambayo tunakutana. Kuna mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kutokana na kuwa na hili darasa. Kutokana na uwepo wa hili darasa tumeweza kupata wafanyabiashara ambao wamekidhi vigezo vya kuweza kutoa huduma ya chakula pamoja na bidhaa mbalimbali zinazotakiwa katika mgodi wetu wa Barrick Bulyanhulu. Lakini tumeweza pia kusajili makampuni na tumeweza kurasimisha baadhi ya biashara za wajasiriamali wadogo ambao huwa wanafika kwenye hili darasa.
Na wanufaika wa mafunzo hayo wakiwemo mamalishe, wafuga nyuki pamoja na wakandarasi wakaeleza hisia zao huku wakiumwagia sifa mgodi wa Barrick Bulyanhulu.
Jina naitwa Danieli Samson Nkonde, ni katibu wa kikundi cha Twikondele Buyange. Kikundi chetu tunahusika na ufugaji wa nyuki kwa kutumia mizinga ya kisasa. 2015 tuliwezeshwa na mgodi mizinga 17. Na mpaka sasa tunaendelea, mavuno tunavuna vizuri, mafanikio tumeshayapata. Tuna akaunti benki, tuna shilingi 650,000. Kuna hela nyingine ambayo tunakopeshana sisi wenyewe, tuna milioni 1.5. Kwa hiyo kikundi kinaendelea vizuri, asali tunavuna vizuri, mafanikio ni mazuri. Mwaka huu tunategemea kuvuna mwezi wa 7. Tumefanya testi huu mwezi wa 6, nyuki bado ya nani asali bado haijaiva vizuri. Tumetoa kama kidogo kama lita 10 kwa mzinga mmoja. Mgodi tunaushukuru, unawezesha kila kitu. Umetengeza mambo mengi, umechimba visima, mabarabara. Na sisi wana kikundi wafugaji wa nyuki wanatuwezesha vizuri. Tuko vizuri na mgodi kwa kweli. Mwaka uliopita uzalishaji ulikuwa ni lita 60. Tulipeleka kwenye maonyesho Shinyanga tukauza huko kama shilingi 70,000. Tukaja tukauza mitaani kwa sababu soko letu ni huria, hatuna soko maalum. Tunauza kwenye magulio na watu mbalimbali mmoja mmoja. Tuliuza kama kwenye lita 60, tulikuwa tunauza lita 20, tulikuwa tunauza 180,000 kulingana na hali yenyewe iliyopo, kwa sababu ni ya kuuza kwa mtu mmoja mmoja. Hatuna soko maalum la kwamba tupeleke.
Kwa jina naitwa Berta ya Wanga Ndeki, ni mwenyekiti wa kikundi cha Twikondele katika kijiji cha Buyange. Kikundi cha Twikondele tulianza mwaka 2020 na 2015. Tumeendelea na kikundi, mgodi ulituwezesha, tulitoa maombi tukaomba tuwezeshe nani mizinga, mgodi Barrick walituwezesha wakatupa mizinga 17 ya kisasa, ile yenye mabokisi ni 10, ile ya kawaida ni 7. Mpaka sasa tunaendelea na hiyo mizinga, tunavuna asali ila tunavuna mara moja kwa mwaka. Kwenye familia zetu tuna baadhi ya hela nyingine tunagawana, tunasomesha watoto wengine, tumeshaanzisha majengo bado hatujayafikia mwisho kuyajenga. Matarajio yetu tunatarajia tuje tumalize majengo yetu, ila tufungue tuwe mradi, hiyo ni kampuni kubwa kusudi tuendelee na mradi wetu.
Semina zao zina package nyingi, kina mambo ya ujenzi, ya biashara, watu wa kilimo, wafugaji wa kuku, wote package zote hizo zipo, na waelimishaji kutoka halmashauri za wilaya wanakuja kutokana na changamoto na maswali yanayoulizwa na wadau kwenye kikao hicho. Nimeshanunua viwanja viwili na viko na nimeshatayarisha mpaka hati ambazo zimetokana na ujenzi wa private ward na viko hapa eneo la Nyang'hwale. Unaona, hiyo ni moja ya hatua. Sasa kwa sababu sijamaliza mradi, nasubiri malipo mengine, nitaendelea na hatua nyingi, kama ni kufyatua tofali nianze, au kutunza mtaji kwa ajili ya kazi zingine zinazofuata. Serikali naishauri tu iendelee kushirikiana na wadau kama Barrick kwa ajili ya maendeleo.
Kwa majina yangu naitwa Agnes Andrea, ni mama lishe mjasiriamali mdogo mdogo katika eneo la Mabingwa. Kabla ya mgodi kuniona nilikuwa nikifanya biashara zangu mahali hapa katika hali ya uduni sana. Yaani nilikuwa nikipika kilo 1 na ninashinda nayo kutwa nzima. Biashara ilikuwa ni ngumu. Lakini baada ya kuanza vikao vya mgodini, wakawa wameniona, wakanipa tenda ya kuwa nawapikia katika vikao vyao. Na kupitia mafunzo haya yanayoendelea, ikafikia hatua na mimi nikasajili biashara yangu, nikapata tini namba, nikapata leseni. Kwa hiyo nikawa ni mfanya biashara pamoja na mgodi. Nimenufaika sana na hawa watu. Wameniinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa mamalishe wengine, ninachopenda kuwashauri ni kwamba wasikate tamaa. Wanapopitia katika changamoto mbalimbali za biashara, si mwisho wa biashara. Kuna namna Mungu anaweza akafanya, akatokea hata mfadhili wa aina yoyote, akamshika mkono na akavuka.
Mgodi wa Barrick ya Bulyanhulu bado umeendelea kufanya kazi kwa karibu sana na vikundi mbalimbali katika jamii. Katika kufanya masuala ya kuongeza uchumi kwa watu mmoja mmoja na vikundi, tunafanya kazi pia na kikundi cha wafuga nyuki, ambapo tumewezesha mizinga zaidi ya 200 kwa vikundi zaidi ya 5 vinavyotoka vijiji vinavyozunguka mgodi. Na katika uzalishaji wa asali, kwa hiyo makundi haya yote yameshaanza kuzalisha, na sisi kama mgodi, ili kuwapatia masoko mazuri na ya uhakika, tumeanza kwa kuhakikisha kwamba tunawapeleka kwenye maonyesho mbalimbali yanayofanyika nchini ili waweze kupata na kuona wigo mkubwa wa masoko mengine ukoje. Lakini sio hivyo tu, tumejenga kituo cha kuchakata asali, Honey Processing Unit, iko hapa Bugarama. Tumeweka vifaa vya kuchakata asali ili kusudi wanakikundi waweze kuchakata asali kwa kiwango ambacho kinahitajika katika masoko makubwa ya biashara. Sema labda uuze nje ya nchi, lazima uwe na asali ambayo iko na kiwango sahihi.
Bongo News, Peter Edson, Bulyanhulu.